Jumanne ya Februari 26 mwaka 2019, Rais John Pombe Magufuli aliandika taarifa kupitia akaunti yake ya Twitter, sasa X, kuwa anasikitika kutangaza kifo cha kijana wake Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi Clouds Media. Magufuli aliongeza na nukuu, "Daima nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Mungu amweke mahali pema. Amina." Mwisho wa kunukuu. Magufuli alikuwa mmoja wa watu wa mwanzo kupata taarifa za kifo cha mpambanaji huyo kwa sababu alikuwa na utaratibu wa kumjulia hali kila jioni kipindi anaumwa. Siku Ruge anaagwa Karimjee, Magufuli moyo wake ulikuwa umeinama, machozi akamtoka. Akawapa pole wanafamilia pamoja na rafiki wa Ruge wa karibu Joseph Kusaga. Katika sekta ya burudani hauwezi kuitenganisha historia ya Ruge na Joseph Kusaga. Hawa jamaa wametoka mbali. 2018 mapema Februari, Escape One pale, Big Joe alisimama na Ruge.
Mi naamini sana Clouds ni one family. Clouds ni kama mkono. Mi naweza kawa kidole gumba, Ruge akawa kidole hiki.
Nisisemagi sana, tuendelee na burudani. Asanteni sana na washukuru wote kwa kufika.
Joe akasema sisi tutabaki kuwa wamoja. Asijue kuwa mwaka mmoja tu baadaye rafiki yake atamwacha.
Mtu ambaye nimekaa naye kama rafiki, sio kufanya kazi tu, lakini kama rafiki rasmi ametutoka. Unaona? Ametutoka bado akiwa kijana mdogo kabisa, ambaye alikuwa na energy kubwa sana ya kufanya mambo mengi. Amefanya mambo mengi sana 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 sana.
Ruge na Big Joe walikutana takriban miaka 30 iliyopita. Kipindi hicho Big Joe alikuwa ni DJ maarufu kwelikweli, alikuwa anaitwa DJ Empire. Alikuwa anapiga madisco. Alianzia Arusha, baadaye Dar. Ruge yeye alikuwa mtoto wa Kishua, anasoma Mamtoni huko chuo cha San Jose huko California. Kwa hiyo ilikuwa Joseph akienda Mtoni anakutana na Ruge, na Ruge akirudi Bongo basi wanakaa geto moja na kupanga mipango.
Mimi nilipata bahati ya kukaa, kuamka pamoja, kula pamoja na Ruge kwa miaka 25, zaidi ya nusu ya maisha ya Ruge tukiwa pamoja.
Ilifika wakati, kwa sababu wote walikuwa na ndoto moja ya kuipeleka industry ya burudani level nyingine, wakaamua kuanzisha studio ya kurekodi nyimbo, Mawingu Studio. Wimbo wa kwanza Oya Msela. So alivyoupeleka kwenye redio zilizokuwepo wakati huo, wimbo ukakataliwa, wakasema ni wimbo wa kihuni. Hapo sasa ndipo Ruge na Joseph wakajiuliza, kwa nini tusianzishe redio yetu, redio ya watu? Basi maamuzi yakafanyika, michakato ikaanza kufanyika. Ndipo mwaka 1999 redio iliyoitwa Cool Lovable Outrageous Unique Dynamic Sound, yaani Clouds, ikazaliwa.
Nimeishi naye nyumba moja kwa muda mrefu sana. Tumepika, tulikuwa na zamu za kupika mimi na Joe. Anapika yeye, anapika mimi siku nyingine. Na yani tumeishi kama watu ambao unajua unasema kwenye ghetto, kwa maana ya ghetto ile. Nakumbuka tunawasha redio, mimi namkumbuka sana Joe, ni mtu ambaye pamoja na mambo yote akilala, ambaye sifa yake nyingine kubwa halali. Unaelewa? Ni mtu ambaye unajua anaweza akafika saa 11 asubuhi bado yuko macho. Lakini enzi zile wakati tunaanza redio, redio ilikuwa inakata kata sana. Tulikuwa hatuna stabilizer, hamna hata generator kusema kweli. Kwa hiyo redio ikikata tu ilikuwa ni kwa baba na zamu yako nenda.
Unapiga makodi au sio? Napiga makodi ya hatari. Kodi za hatari, kodi za hatari. Fauzia, cheki Ben Pol na Snapchat.
Wakati gemu ya Bongo Flava inakuwa, aliyekuwa mkurugenzi wa kundi la muziki la Gangwe Mob wakati huo, Sebastian Maganga, Akawa ni mmoja wa watu waliojiunga na Clouds miaka ya mwanzoni.
Ndugu Ruge Mutahaba hakuwa tu kiongozi wangu, bali alikuwa mentor wangu. Alikuwa anashughulika na kuhakikisha kwamba natimiza wajibu wangu, wajibu wa kimkakati au mipango mkakati wa muda mrefu na muda mfupi wa taasisi hii, lakini vile vile wajibu wa shughuli za kila siku za taasisi hii. Ni yeye pamoja na viongozi kadhaa waandamizi waliobariki hatua ya mimi kutoka kuwa kiongozi wa Clouds FM wakati huo na hatimaye kupata heshima ya kuhudumu kama mkuu wa maudhui. Kwa hiyo ile graduation ilikuwa graduation ambayo alisimamia kwa ujirani sana. Bahati nzuri hata graduation ya kutoka kwenye utangazaji na utayarishaji mwandamizi mpaka kuwa mkuu wa maudhui Clouds FM ni mchakato ambao yeye vile vile alihusika nao kwa jirani sana. Ni maeneo ambayo nisingeliweza kuyafikia kwa ufanisi huu pasipo yeye kuwa jirani sana na mimi. Miaka 7 baadaye, arithi yake au legacy yake inaweza isitoshe kusimuliwa kwenye clip fupi fupi ya mahojiano. Inaweza isitoshe kwa sababu ni nadra sana unapokuwa na mtu mmoja ambaye ana uanuai wa ufahamu, wa uelewa wa sekta na wa biashara mbalimbali, hata kama msingi wake ni media na muziki, lakini ule uanuai, ile diversity aliyokuwa nayo ni jambo ambalo hulioni kila siku. Kwa sasa ukisema uanze kuzungumza kuhusu ardhi yake miaka 7 baadaye, unaweza ukajikuta kwamba unampunja, unamnyima ule uhalali wake. Kwa hiyo kwa sababu sitaki kupunja, nitayachanganya kadhaa tu. Kwanza, kwa vijana wa kizazi hiki ni muhimu kuelewa kwamba Clouds ilianza wakati ambapo Joseph Kusaga na Ruge Mutahaba walikuwa ni vijana kabisa. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amegusa hata miaka 40. Kwa vijana ni muhimu kuelewa kwamba unapopewa kibali na Mungu na akakuonyesha kwamba hii njia imenyoka, elewa kwamba kibali na kunyoka kwa njia ni sehemu moja. Harakati za kufanya safari, iwe kwenye milima na mabonde, kwa mujibu wa njia uliopewa, ni jukumu lako. Hiyo nilijifunza vizuri sana ndani ya miaka almost 22 ya kufanya kazi na Jasiri Mwongoza Njia. Kingine, fursa inaweza kuja na kuondoka. Sio lazima uielewe 100% ili uifanyie kazi. Ikija, hakuna dhambi kwenye kukosea kosea kujaribu kuikumbatia. Alikuwa ni bingwa hilo, alikuwa fahari wa hilo, na ndio maana Ruge kichwa chake kilikuwa kama kiwanda cha uvumbuzi wa kila siku. Ni muhimu. Sasa hii sio kwa vijana, hii ni kwa kila mtu. Hilo la pili. La tatu ambalo kwangu mimi nadhani ni muhimu kuliko jambo lolote lile, tumikia jamaa, familia, timu, klabu, falsafa, itikadi na yale yote ambayo yanakuunganisha na watu ambao wanafanana na yeye kifikra, wanafanana na yeye kimaono. Ruge Mutahaba alikunywa damu ya Uklauzania na alipambania mpaka pumzi yake ya mwisho. Tunapaswa kuelewa, tukishachagua kuwa na watu fulani na tukaamini kwamba hawa ni familia yangu na tukaamini kwamba watajenga ustawi wangu binafsi na ustawi wao, basi shurti tuingie mazima.
Maganga anaendelea kunyoosha. Hamisi Shabani Taletale, Babu Tale, kila anapolisikia jina la Ruge anacheka sana.
Tulikuwa tumefanya nyimbo ya Latifa ya MB Dogg na Madi. Mudi akaichukua ile nyimbo anataka kuipeleka kwenye Bongo Flava. Lakini sisi tukamwambia sisi tunataka tukamuone Ruge. Akasema hawezi kumuona, ni tajiri mkubwa sana. Kumbe huyu anataka kupeleka nyimbo kwa Ruge peke yake ili akaonekana yeye noma. Tukaenda enda. Nyimbo imeiti bwana Latifa. Ruge anakaa Magomeni pale Minaki pale, na mimi nakaa Magomeni Kota. Kwa hiyo he's my neighbor. Kuna kipindi ambacho siku zote nakikumbuka na iko ndo kimebadilisha maisha yangu. Mimi nilipata kazi kwenye kampuni ambayo inauza miito ya simu. Nikawa nalipwa milioni 1. Ruge akanifuata pale. Wewe vipi? Nikamwambia niko ofisini hapa. Ofisini? Wewe unaajiriwa? Nikamwambia bwana, nalipwa milioni hapa.
Mzidi mshahara hata mke wangu. Kama hii unashangilia milioni, wewe kulipa milioni kwa mwezi? Kaambia sasa sikiliza, nataka hapa uache kazi, mimi nitakugea mshahara wa 500,000. Alafu nikikupa mshahara wa 500,000 usifanye kazi popote. Kama shida yako kwa mwezi milioni, mimi nakuhakikishia unapata 500,000, wewe kaitafuta 500,000 mtaani. Basi ikawa hivyo. Akanichukua akanitia Clouds. Ukiangalia kwenye record za Clouds, mimi nishawahi kuajiriwa kwa kazi nisioijua, nazurura tu kwenye korido nini nini. Napata mshahara wangu 500,000, naingia mtaani, kapiga siku nikapiga mishindo pa, nikamuonesha na bosi nimepiga milioni 20. Akaniambia umeipata kwa siku ngapi? Kwa siku moja. Haya, pale ungeipata kwa siku ngapi? Miaka miwili hapo, rudi mtaani. From hapo nimemheshimu kwamba thamani yangu ilikuwa ni ipo mtaani kupambana, lakini haikuwa kwa sababu ya kwenda sehemu kufungiwa. Maanake wazo na akili yangu ingefungwa, nisingeweza kuona mbele.
Jina la Jasiri Mwonyesha Njia Ruge hakupewa tu kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa akiona tu kwamba una uwezo wa kufanya zaidi ya unachokifanya, anakupa nafasi. Na katika watu waliofanya kazi karibu zaidi na Ruge on daily basis ni Rehema Jonas, Ray Jones. Huyu alikuwa ni msaidizi wake hasa katika upande wa THT, pamoja na Muhidini Luambano, yeye alikuwa ni dereva wake. Aliishi nao kama ndugu. Na historia ya mtu kama Ruge inaweza kuelezwa kwa namna mbalimbali. Unaweza kuelezea kwamba alitoka huku akafanya hiki, akaishi na huyu, akafanya vile. Lakini nikifuata fikra za mwanamama Maya Angelou aliyesema kuwa watu watasahau ulichosema, watasahau ulichokifanya, lakini kamwe kamwe hawatasahau namna ulivyowafanya wahisi. How you made them feel. Ulivyowafanya wajihisi wenye thamani, wajihisi ni watu. Nami nimeona tuishi humo. Kwa miaka 49 aliyoishi na kuondoka, bado urithi wake unaendelea kung'aa katika tasnia ya burudani Tanzania. Kutoka kwa mtoto aliyezaliwa Marekani mwaka 1970 na kusoma Arusha, Mlimani, Forodhani na Pugu Sekondari, kisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, hadi kuwa godfather wa Bongo Flava, alibadilisha maisha ya maelfu ya vijana kupitia THT, Clouds Media Group na project mbalimbali. Alikuwa mwalimu, rafiki na baba wa pili kwa wengi, kiasi kwamba leo hii watu wengi wamesimama imara kwa sababu ya mkono wake. Legacy yake haiwezi kufa, bali inaendelea kuishi katika kila tabasamu la Mklauzania aliyefanikiwa baada ya kupita mikononi mwake. Rest in peace, legend.
Kuna vile vitu vidogo lakini vinakutofautisha na kila mtu mwingine aliyopo. Ndio vile vitu vinazungumza mimi na ambaye nina mwaka karibu wa 3 sasa sijapitia CV ya mtu. Kwa sababu mimi sitaki kuangalia CV ya mtu. Mimi nataka kuona huyu mtu anafanya nini.